ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Na ungeliwaona wakosefu wanavyoinamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao mlezi. Mola wetu mlezi, tumeshaona na tumeshasikia. Turejeshe tukatende mema, kwani hakika sisi tumekwisha kuwa na yakini sasa.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Na lau tungelitaka tungempa kila mtu uongofu wake, lakini imekwisha kuwa kauli toka kwangu. Kwa yakini itaijaza Jahannam kwa wote hawa majini na watu.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Basi onjeni kwa vile mlivyousahau mkutano wa siku yenu hii, na sisi hakika tunakusahauni. Basi onjeni adhabu ya milele kwa yale mliokuwa mkiyatenda.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Hakika wanaoziamini aya zetu ni hao tu ambao wakikumbushwa hizo, basi wao huanguka kusujudu na humsabih Mola wao mlezi kwa kumhimidi, nao hawajivuni.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Mbavu zao zinaachana na vitanda kwa kumwomba Mola wao mlezi kwa hofu na kutumaini, na hutoa kutokana tulivyowaruzuku.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Nafsi yoyote haijui waliofichiwa katika hayo yanayofurahisha macho ni malipo ya yale waliokuwa wakiyatenda.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Ati aliyemuumini atakuwa sawa na aliyempotovu? Hawawi sawa.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Ama walioamini na wakatenda mema watakuwa nazo bustani za makazi mazuri, ndiyo pa kufikia kwa waliokuwa wakiyatenda.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Na ama wale waliotenda uovu, basi makazi yao ni motoni. Kila wakitaka kutoka humo watarudishwa humo humo, na wataambiwa, onjeni adhabu ya moto ambayo mliokuwa mkikanusha.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Na tutawaonjesha adhabu hafifu kabla ya adhabu kubwa, huenda labda watarejea.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Na ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule anayekumbushwa kwa ishara za Mola wake mlezi kisha akazikataa? Hakika sisi tutajilipiza kwa wakosefu.
الله أكبر الله أكبر لا.
Umejaliwa kuona wakosefu kwenye msimamo wa hisabu ungeliona ajabu. Pale wale wakosefu wenye kujivuna watavyoinamisha vichwa vyao kwa hizaya inayotokana na Mola wao mlezi. Na watasema kwa unyonge, ewe Mola wetu mlezi, tumekwisha yaona tuliokuwa na upofu nayo, na tumekwisha sikia tuliokuwa na uziwi nayo. Basi turejeshe duniani tupate tenda mema ambayo tuliokuwa hatuyatendi. Hakika sasa hivi sisi tumeakinika na waliokuja nayo mitume wako. Na lau kuwa tunataka tungelimpa kila mtu uongofu wake, lakini kauli yangu ilikushatangulia nayo ni bila shaka nitaijaza jahanamu kwa wote hawa majini na watu. Kwa kuwa tulijua kuwa wengi wao watahiari upotovu. Basi ionjeni adhabu kwa vile mlivyoghafilika na kukutana nami hii leo. Hakika sisi tunakuacheni katika adhabu kama watu waliosahauliwa. Na onjeni adhabu ya milele sio katika kwa sababu ya ukafiri wenu na uasi wenu. Hakika wanazisadiki ishara zetu wale ambao wanapoaidhiwa kwazo huanguka chini kwa kumsujudia Mwenyezi Mungu, na wakamtakasa Mola wao mlezi na kila upungufu, na wakamsifu kwa kila ukamilifu. Na wala wao hawatakabari wakakataa kuzifuata ishara hizi. Mbavu zao zinabambatuka na vitanda vyao, yani wanaacha usingizi wao kwa kumomba Mola wao mlezi kwa kuihofu ghadhabu yake na kutumai rehema yake, na ambao kutokana na mali tuliyowapa wanatoa kwa ajili ya mambo ya kheri. Na hapana mtu yeyote anayejua kiasi cha Mwenyezi Mungu alichomwandalia na akawafichia katika neema kubwa kubwa, na ambazo ni za kupoza macho yao kuwa ni malipo kwa waliokuwa wanayachuma ya utiifu na vitendo. Kwani watu watakuwa sawa katika malipo yao na hali wamekhtalifiana katika vitendo vyao? Je, aliyekuwa mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu ni kama mwenye kumkatana akamuasi? Hasha, hawawi sawa. Ama walioamini na wakatenda mema watapata bustani za utulivu ziwe ndiyo maskani zao, kuwa ni ukarimu watakaokirimiwa kwa waliokuwa wakiyatenda. Ama wale waliotoka nje ya utiifu wa Mwenyezi Mungu kwa kufuru zao, makazi yao aliyotayarishia ni motoni. Kila wakijaribu kutoka watarudishwa huko huko. Na wataambiwa onjeni adhabu ya moto ambayo mlipokuwa duniani mkishikilia kuikadhibisha. Na tunaapa, hapana shaka tutawaonjesha duniani adhabu duni kabla hawajafikia hiyo adhabu kubwa kabisa. Nayo ni kudumu milele katika moto. Huenda pengine watakaoadhibiwa kwa hiyo adhabu duni watatubia, waache ukafiri wao. Na hapana mtu yeyote aliyezidi udhalimu kuidhulumu haki na kuidhulumu nafsi yake kuliko mtu anayekumbushwa kwa ishara za Mwenyezi Mungu na hoja zilizo wazi, kisha akaacha kuziamini juu ya kuwa ni wazi dhahiri. Hakika sisi tutajilipizia juu ya kila mkosefu.